Anakuuliza kama nani? Afu bodi ya ligi mmekaa mpaka leo hamchukui hatua yoyote. Kwa hiyo ile bodi ya ligi kwa sababu haichukui hatua yoyote kwa Ally Kamwe, inatakiwa ivunjwe haraka sana. Na bodi ya ligi mpira Tanzania wanauharibu. Umeona? Leo hii tunasababisha Simba leo tunashindwa kusogea kufika mbali kwa sababu ya mpira, kwa sababu ya hizi bodi za ligi za ovyo ovyo. TFF mnaisababishia Simba leo tunashindwa kufika mbali kwa sababu yenu. Kwa hiyo tunaomba kuanzia leo tunataka bodi ya ligi ivunjwe. Mheshimiwa Makonda, tunataka bodi ya ligi ivunjwe kwa sababu mle katika bodi ya ligi ina viongozi vilaza, hawajui mpira. Wote waliokaa pale mpira hawajui. Leo hii Yanga wanatakiwa wakacheza na Prison Mbeya. Leo hii bodi ya ligi unakuja kukaa unaufungia uwanja. Wewe huoni kama tunaletea mambo ya kipumbavu haya? Kwa sababu uwanja umefunguliwa, juzi ulikuwa umefungiwa ukarekebishwa ukafunguliwa. Sasa kama uwanja umeshafunguliwa, leo ina maana leo ndani ya siku mbili tu anataka kwenda kucheza Yanga unafungia uwanja.
Na kwa nini Yanga tu?
Ina maana huoni kama hapa mnapanga matokeo? Huoni kama mnaibeba Yanga? Hii bodi ya ligi inatakiwa ivunjwe haraka sana. Viongozi wote wanatakiwa watolewe katika mpira. Hawafai. Afya ya akili wao wanayo, kama alivyosema ndugu yangu Muhindi, mimi ninavyo ni kweli wana afya ya akili wale viongozi wote. Hawafai kuongoza mpira wa Tanzania. Alafu viongozi wa Simba, ili sio kulikalia kimya. Haiwezekani kila siku Simba tunapata magoli yanakataliwa. Alafu viongozi wa Simba nyinyi mnakaa mnacheka. Hii biashara hatutaki tena. Umeelewa? Nakwambia ni viongozi wangu wa Simba. Hili swala sisi tunafunga magoli yanakataliwa. Tunakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe sasa.
Magoli yao yanakubaliwa,
Mimi nasema kabisa hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho. Hatutaki tena kuona Simba ananyimwa magoli yake ya haki. Alafu ananyimwa nyimwa. Tutapigana wenyewe makofi sasa.
magoli yao yanakubaliwa.
Kwani magoli ya Yanga yakubaliwe? Alafu ya Simba anakataliwa. Mimi nazungumza kabisa viongozi wangu wa Simba ili mliangalie kuanzia sasa tunabidi tuwe wakali. Kwa sababu namna tunavyochekacheka namna hii wanatuona sasa si wajinga. Tunatakiwa tuwe wakali. Tutapigana makofi wenyewe kwa wenyewe ili sasa tusonge mbele. Kwa sababu bila hivyo timu yetu ina nani, tunashusha mpira Tanzania kama tutakuwa tu wakali katika mpira huu.
Au wanataka sisi washabiki na wanachama tuchukue sheria mkononi?
Umeona? Kwa hiyo nachozungumza viongozi wangu, mimi najua kabisa kuna huyu kiongozi huyu mwenyekiti wetu huyu hakuna kiongozi. Hii tunajua kabisa kiongozi hapa hatuna. Lakini tunatakiwa tufanye uchaguzi haraka sana. Mangungu akae aondoke madarakani, tutafute viongozi waliosimama. Huyu Mangungu hawezi kutufikisha popote kwa sababu huyu anatumika. Hatufai katika timu yetu ya Simba Sports.
Sisi tuchukue sheria mkononi, tunataka hivyo.
Au viongozi wanataka sisi tupigane makofi. Mimi nazungumza kabisa, viongozi wangu wa Simba, nadhani mmeliona hili. Hakuna kulifumbia macho kwa sababu washasema wenyewe goli ni halali. Sasa kama goli ni halali, nyie viongozi kwa nini mmekaa kimya? Kama goli kwa halali, kwa nini leo nyie mmekaa kimya hamzungumzi chochote? Kwa hiyo viongozi wetu tunaomba haraka sana hizi pointi tatu mfuatie TFF zirudi. Kama hazijarudi tutachapana makofi. Mimi nakwambia kabisa. La mwisho kabisa namaliza leo. Leo sitaki kuongea sana kwa sababu swaumu imenibana. Swaumu leo imenibana ndio maana sitaki kuongea sana. Nazungumza tena na jengine. Mwenyekiti wa wazee wa Simba Mzee Dalali, kwa nini chumba namba 4 unakifunga? Kwa sababu wewe sisi tuko vitani, una ghala la mabomu unalifunga. Manake nini? Unataka sisi tushindwe vita? Sasa tunataka chumba namba 4 kifunguliwe haraka sana, kwa sababu kile chumba kina mambo mengi. Leo wachezaji wa Simba wanaumia umia ovyo, wanalogwa ovyo, wanacheza chini ya kiwango kwa sababu chumba namba 4 hakifanyi kazi. Kwa nini? Au sisi tuje si wazee sisi? Nyie kama wazee nyie mmeshashindwa, mtuambie tuje wazee sie.
Chumba namba 4 tunataka kifanye kazi sasa. Hata hivi imebakia ni vita hii, mpira uko kwenye vita. Chumba namba 4 kifanye kazi. Mpira fiti na wewe unashindwa kufanya. Au Mangungu anaambia iko chumba mfunge. Naomba iko chumba kifunguliwe haraka sana. Chumba namba 4 kifanye kazi. Wazee wa Simba tunataka chumba namba 4 kifanye kazi. Hatuwezi sisi kukosa ubingwa tukiwa tuna timu nzuri, haiwezekaniki. Lakini kwa sababu nje ya uwanja tunafanywa filigisu, tunakosa ubingwa kizembezembe. Sasa kwa sababu wazee nyinyi hamfanyi lolote. Sasa kuanzia sasa tunataka kama nyinyi wazee mmeshindwa, mtupishe.